Kwa majina mi naitwa Ali Saina, nafanya kazi na shirika ya Star Ladies of Hope ambao inajiita Eldoret Sex Workers Alliance, na pia mimi ni coordinator wa End Femicide Uasin Gishu chapter. Katika hii harakati ya kuweza kukuwa na peaceful walk, tunasherehekea siku ya leo the 16 days of activism ambayo inafika kilele yake, na tunasema leo ya kwamba tunasherekea wale ambao ni wanaharakati ambao wanatetea haki ya wanadamu. Na pia katika hii hali tunasema ya kwamba tumalize uuaji ya wanawake na wasichana na watoto pia, na pia tunasema end GBV kwa sababu GBV cases zimekuwa mengi katika Eldoret, wamama wanauliwa na there are no reports, data zinapotea. Like ukisema unataka kuangalia wanawake wangapi wameuliwa Eldoret, hakuna data yenye inaweza kudepict how many, the number is not clear. Na pia tunasema ya kwamba the law system haijakuwa kamili kabisa, haitetei haki ya wanawake. Na tukiangalia saa hizi tunaona ya kwamba Kenya mzima na dunia nzima wanawake wamekuwa ni victims ambao wanauliwa na hakuna mtu anasimama nao, na hakuna records, hakuna data imecollectiwa about the killings of women. So kilio changu ni ya kwamba we need the government to be involved, we need stakeholders ambao watatushika mikono na tuweze kwenda mbele, tuweze kutetea haki ya wamama and we end femicide, ili tuweze kupata haki ya wamama, ili tuweze kupata hata uhai ya wanadamu ambayo itasimamishwa. So ninasema tu end femicide, stop killing women, stop GBV against women. Na siku ya leo nasema tunasikitika sana, tuliweza kupoteza one of the sex worker hapa Eldoret juzi juzi, aliweza kuuliwa. Na katika story yote ambao warembo wameongea, wamemuongelea huyo mama, na huyo mama siku ya leo wanamfanyia postmortem. Tutapata report, very clear report siku ya leo. Wakati mimi naona ya kwamba visa ya wamama wanauliwa, watu wenye wanabaki nyuma kuteseka ni watoto. Na like today tulikuwa na watoto wawili ambao walikuwa watoa story, they are orphans, wameachwa na wameachwa kwa mikono ya familia. Na ukiangalia hali ya hao watoto, watoto wanasema hawaendi shule tena, hao ndo watoto wenye wanakaa ni kama breadwinners. So unaona ya kwamba watoto ambao wanaachwa nyuma kama yatima ni watoto wenye hawana mwelekeo katika maisha yao, kwa sababu watu wenye wanawatunza hawatunzi jinsi vile ilivyo inavyotakikana. Watoto wanakosa the essential things like education, rights to health na rights also katika maisha kuishi tu vyema kama mwanadamu wa kawaida. So unakuta all those privileges imeangukia watoto, hawapati hizo privilege like any other child, wamenyimwa. Kwa sababu gani? Mzazi hayuko, na huyo ni mama. A sex worker is a sister to somebody, is a daughter to a parent, and is also a friend. Na sex workers wamechukuliwa ni kama watu ambao wanafanya kazi ambao si halali, na hapo ndo wanapatia mapato yao. Na ukifuatilia kabisa uone ya kwamba sex workers wengi wameingia katika sex work kwa sababu ya economic hardship. That's why unakuta mtu ame resort kwenda kufanya sex work. Na pia kuna wengine wamechukua sex work kama work, ambao wanaiona ya kwamba hiyo ni kazi ambao inaleta mkate katika meza kwa watoto wake, inasaidia kuweza to upkeep the family, like taking the children to school and also even giving them good life. Wengi wao wanaona ya kwamba hiyo ndo kazi ambao wanaweza kuifanya, na hakuna mtu anaweza kukataa mtu. Mtu mzima akishaamua kitu, hiyo ni kawaida, huwezi kukuja na anza kumpiga ati kwa nini unafanya hii, kwa nini hii ni kitu mbaya. So mi kitu ambayo naweza kusema, waweze kupewa haki ya kufanya kazi na waweze kupewa kulindwa.
Sababu unakuta ya kwamba a lot of sex workers, they face a lot of violences, like they face violence from the community, they face violence from the law enforcers, like the county askaris. We really don't know the kind of policies that the county askaris have that criminalizes the sex workers. That's why unakuta ya kwamba they are always arrested without any crime committed. Na hiyo unakuta ya kwamba their rights is infringed. Wengine wanaacha watoto, wengine wamefungia watoto kwa nyumba, na unakuta ya kwamba not kufungia watoto, wameacha watoto kwa care pengine ya rafiki, na unakuta ya kwamba huyu mama amefungiwa kwa cell, so wale watoto wanabaki na nani? Nani atawatunza? Huyo mtu mwenye amewachwa na hao watoto hataweza kuwapea mahitaji ambayo inastahili. Lazima kukuwe na sheria ambayo ina protect sex workers. That's why we are saying we need laws that protect sex workers and also bills ambao zinaweza kuamendiwa ku accommodate the lives of sex workers, because sex workers are human beings.